Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, jazahu Allahu anna wa ala alislami khaira aljaza, alitufundisha kwamba inapoingia ama unapoingia usiku wa kuamkia Ijumaa na mchana wa Ijumaa, katika jumla ya mafundisho yake ni tusome Surat Al-Kahfi. Hilo la kwanza. Katika jumla ya mafundisho yake, unapoingia usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, tusikose kumswalia yeye kwa wingi, na tufanye iktharu salati wasalami alayhi. Mtume alisema katika Qur'ani pana sura Muislamu akisoma kila usiku basi hakuna adhabu ya kaburi itakayompata. Hiya almunjiya, ndio yenye kuokoa. Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume alitoa wasia na akatoa mafundisho ya kuwa atakayesoma Suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a, kila usiku nyumbani kwake, basi lam tusibuhu faqa, yule hapatwi na ufukara. Pana baadhi ya sura ambazo zimetengwa zisomwe siku fulani ama saa fulani ama wakati fulani. Moja katika jumla ya sura ambazo zimetengewa siku zisomwe ni Surat Al-Kahf. Tumeambiwa tuisome kila usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa. La msingi ni kwamba siku mzima ya Ijumaa isikupite wewe kama Muislamu na ikiwa hujasoma Surat Al-Kahf.